Kumekuwa na taarifa nyingi za kocha Nabi kuondoka katika kikosi cha Yanga, lakini Yanga walitoa taarifa kwamba Nabi bado yupo sana Yanga, na kuelekea katika mchezo wao wa Yanga na KMC ili kuonesha mahaba kwa makocha wao wote kwenye mchezo wao. Ikifika dakika 43 mashabiki wa Yanga watasimama na kupiga makofi kwa dakika moja. Ni ishara ya kuwapongeza kwa kuiongoza timu kutimiza unbeaten ya 43 katika ligi kuu ya NBC bila kupoteza. Kwa hiki wanachokifanya Yanga na hili sakata ambalo linaendelea kuhusiana na kocha Nabi, je, kwa waliosoma CUBA hii inamaanisha kwamba wanamuaga kocha Nabi? Haya hapa ni maoni ya Jemedari Saidi Kazumari pindi alivyoulizwa swali na mwenzake studio katika kituo cha EFM.
Huyu.
Anastahili heshima.
Hizi timu hizi
Azitabirike.
Unafikiri plani ilikuwa before, kabla hizi hapa katikati watu kuibuka Nabi anaondoka, Nabi anaondoka, yani plani ya kwamba mechi ya KMC dakika 43 tutampigia makofi Nabi, unahisi hiyo plani ilikuwa before kabla hizi issue za Nabi kuondolewa Yanga?
hauwezi kusema no, kwa sababu ilikuwa ni ndani yao.
Au yes, kwa sababu wametoa jana taarifa.
Inawezekana walikuwa nayo wakaamua wameamua hiyo, wakija kuisema hata kama kuna pressure hiyo ya kwamba kocha anataka kuondoka, ukisema no unaonekana wewe una matatizo, kwa sababu hiyo ni plani ya kwao wenyewe. Lakini hata ukatazi pia hata kufikiri kwamba inawezekana ni sehemu ya kupunguza pressure, kwa sababu pia hayo ni mawazo yako, ndio ukatazi, kwa sababu hakuna mwenye uhakika kwamba walipanga au hawakupanga.
Ya ndani. Ilikuwa yes hivyo kabla au tofauti.
Wewe ukisema hawakupanga, kuambia tulipanga, unasema.